Mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli yetu. Nadhani tunakumbuka vizuri tuliweza kukutana na binti Khadija, binti ambaye alifanywa uchizi na mama yake. Kama ilivyo kawaida sisi kuweza kupatanisha bwana, tumeenda kumtafuta mama yake na tumekuja hapa ili kuweza kuzungumza mawili matatu. Mama amekuwa na mikasa mbalimbali, mara kuchomwa moto, mara kufanywa hivi, lakini this time yuko na mwanaye hapa. Mama, sijui kuambia shikamoo. Basi shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako mama, mtu mzima,
Salama. Ushaniamkia inatosha, yani ishajulikana kama mimi mtu mzima.
mama mwenye busara zako,
Mwenye busara zake mjini, mwenye heshima zake.
mama wa vibenten,
Sasa hivi sipo huko.
mama wa tutoto tudogo,
Mi sipo huko siku hizi, mimi nina maisha yangu na mwanangu tunaishi.
umekimbia mwana Lumango,
Ah, wapi?
umekuja mjini,
Siwezi kukimbia mwanalumango.
hutaki kurudi.
Wewe naye mgombanishi.
Mimi namuacha tu, maana mwisho wa siku ninambamiza ngumi mchomoko, akili itamkaa sawa.
Tafuta ulimpa wewe nauli ya kujiona.
Mama wa mailizi,
Akujui wewe.
Anijui.
umempa ilizi mwanao,
Aka, mwanangu sio hapa mzima mwanangu.
umemfanya chizi mwanao. Ulimfanya chizi.
Hamna, yashaisha hayo. Mimi mwanangu hapa nishamwomba msamaha, kashanisamee, maisha yanaendelea. Isitoshe mwanangu huyu, yani mimi sasa hivi najuta kusema ukweli wa Mungu.
Alikuwa zombi.
Hamna, sio kuwa zombi. Alikuwa chizi, useme zombi.
Zombi ndio. Chizi.
Alikuwa taira.
Taira.
Alikuwa haelewi anachokifanya, ila isipokuwa yale yote yalishapita. Na mimi najilaumu sana kuhusu mwanangu mimi nilivyomfanya vile, mimi asingetokea vile kudhalilika.
Sema nini mama, achana nayo kwanza.
Yasingetokea yale.
Hivi ukitaka kumfanya mtu chizi unafanya fanyaje yani? Hivyo tu yani. Unafanya fanyaje yani?
Unatafuta tu kama ni mganga, unaenda anakupa maagizo, ukiyatekeleza hayo, lazima majibu uyapate.
Sema kuna kidemu fulani kama kilinikataa hivi, kadawa hapo nini, kanakuwa kachizi yani.
Yaani anakuachiza au kwani kuna dawa kama kakukataa kuna dawa unamuulizia tu, unamuita fulani, akigeuka wewe unafanya huku. Anaye anakufuata anakuganda huyo.
Sasa demu wangu mimi alikuwa anaitwa Salma, ndio huyo alinikataa. Hebu fanya tumfanyie sasa hivi basi huko aliko.
Salma mama Salama au Salma gani?
Salma wa kwangu mimi.
Unamuita Salma, sasa anatembea hivi kageuka hivi. Ta Salma ile akigeuka tu na yeye unampiga huku. Lazima aninili. Kwanza anapigwa na bumbuazi kidogo ti, yani kama upepo mkali, yani kama radi imekuja. Akigeuka huyo yuko na wewe.
Asa Khadija, umeona ulivyofanywa na mama yako, ndo alikupiga hivi, akakupiga.
Wewe naye si nimekwambia toka mwanzo ni mgombanishi. Unataka akufufunu, yaani akufunulie vitu, ni mradi upate matokeo kuunganisha, si ndo maana yake?
Ni mnafiki kumbe wewe. Mimi nilikuwa
Ulikuwa chizi lakini
achana na hizo habari.
Ndio hivyo sasa ishapita hiyo.
Usituuzi.
ulikuwa zombi.
Kawaida. Kawaida tu mbona.
Yaani Khadija, mamikono alikuwa anafanya fanya hivi yani kwa mbele, yani hivi hivi, yani zombi zombi yani.
Kumbe naona unaweza. Kumbe naona au nimwambie mama Khadija sasa hivi akupaishe na wewe hapo. Uanze eka eka.
Yaani ulikuwa unaruka kama Spider-Man hivi, yani unaruka tu, unaruka tu.
Basi tulia. Ndio hivyo dunia bwana, dunia ya mapito tu.
Ila ni mama yako.
Ashapita. Ni mamangu lakini ndio hivyo mapito ashapita, mimi naweza nikasema.
Una uhakika ni mama yako huyu?
Atajua yeye sasa kama kali aliniiba sijui hospitali aliniiba sijui wapi, atajua mwenyewe. Lakini mimi ninapojua toka nilipong'ana muona yeye.
Wa mchongo.
Atajijua mwenyewe, atajibeba.
Mama anakuibia mume.
Usitake nipauke, usitake nipayuke hapa yakanirudia. Kaka samahani, usitugombanishe na mama yangu.
Mama anakuibia mume. Mama anakuibia mume.
Oh,
Mama anatumia mwiko wako.
Ndio hivyo sasa, ndio mama tauni, utafanyaje sasa?
Anachukua sukari yako.
Anachukua mwiko wangu ninapikia ugali mtoto wa kike. Mwenyewe nikishaupikia, nikishauvuruga, nikishausonga, huwa na umaliza hapo na uosha na ulamba kidogo na uchuma kwa kunipikia ule ugali mzuri. Lakini naomba uniache tu.
Ndio mwiko ule wa kwenye box au wa chumbani nani?
Maana
Atuachane nayo. Sasa unaendeleaje?
habari ni wola. Mimi sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
I say, yani unajua ningekuwa nimelewa au ningekuwa sipo katika form, ningesema Mama Khadija mama wa hovyo sana, lakini siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo. Mama Khadija, siwezi kusema hivyo.
Mama Khadija, mambo vipi?
Endelea tu, endelea kuniniliu. Mwisho wa siku ukija hapa na wewe kuondoka kwako njia uioni, ndo adabu itakukaa sawa.
Wewe mimi na watu wewe.
Ah, walisema Yanga kama wana watu.
Asa Mama Khadija bwana, nimekutanisha na mwanao hapa bwana ili kidogo tuweze kurudisha ile heshima iliyokuwepo mwanzo. Hebu zungumza na mwanao kidogo.
Amna, mimi nimeongea na mwanangu kanielewa, nimeshamuomba msamaha. Kanisamee mwanangu, mpaka leo umekuja umetukuta hapa wote hivi. Kwa mwanangu mimi ameshanisamee, yaliyopita yamepita. Sasa hivi tunaganga mapya. Yeah, hatuna mbambamba, hatuna nini. Mimi na mwanangu maisha yanaendelea. Huyo Frank aliyokuwa akatugombanisha mpaka kusababisha mimi mwanangu kuwa vile, pia hatutaki hata kumuona, na sijui hata nitamtafutia adhabu gani nimpe.
Zungumza vizuri na mwanao hapa.
Khadija mwanangu, si ameshaisha, haitojirudia tena. Na wewe mwanangu, muda mwingine usipende kuniniliu. We kama mume unaye mwanangu, uachane na wanaume wa pembeni pembeni. Mi mamako nimeolewa, najuta hii tabia yangu nilikuwa nayo, lakini ndo hivyo, tabia inabadilika kidogo kidogo. Labda baba yako anaweza kuibadilisha, lakini kashindwa pia, ila ndo hivyo.
Khadija, umemsikia mamako?
Mimi nimemsikia, lakini mama akumbuka ule usemi wao wa kale ya kwamba mkubwa jalala na mtoto akikunyea kwenye kiganja huwezi kukata mkono. Mama kasahau ule usemi wao wa zamani, kataka mambo ya kisasa ya kwamba anayekuwadhalilisha na mdhalilishe zaidi. Ndio alichokifanya mama, ila sitaki kuyakumbuka ya nyuma. Mimi nimeshamsamehe.
Waliamua tu kukupulizia tu ukajaa.
Anajua mwenyewe sasa hayo mambo, akanipulizia, anajua kapata faida gani.
Kikubwa tu mimi nimepata hasara mwanangu, wala tena nikawa najuta, nikatamani tu mwanangu ungekuwepo, mimi nisingezalilika vile kuchomwa moto wala kuninili kupigwa na kina Masalama na kina Latifa na kina Maosamu walokuja wakawa nichangia mimi wakanipiga, lakini ungekuwepo mwanangu ungenitetea, ungenisaidia. Nimejuta sana nilipokufungia ndani. Yaani nimejuta, nimejilaumu sana, na Mungu pia atanisamehe kwa hili mimi sasa hivi. Yaani hayo mambo pia mimi sasa hivi sina kabisa mwanangu. Yaani mimi sasa hivi unavyoniona mamako nashinda hapa na sali na muomba Mungu, jua ndo mamako ndo nishaanza kubadilika sasa hivi. Sina mambo yale, nimeshaachana nayo. Hayo mambo sijui ya waganga sijui na nini, mimi sasa hivi sina hayo mambo mama. Sasa hivi tunashukuru mwanangu umepona. Maisha yetu tu yaendelee tu yawe mazuri, kwa sababu waganga ndio wanaofitinisha familia. Unaenda kwa mganga anakuambia mamako mwanga, mamako sijui na nini, ndio unaponiniliu, unapopanic unaweza hata kumuua mtoto wako au kumuua mzazi wako kwa sababu ya hawa waganga.
Kwa sasa unasema unafanyaje?
Nasali.
Unafanyaje?
Mtangazaji usiniuzi basi. Tusikerane.
Jamani, mchawi anasema nacheka sio mazuri, mchawi anasali.
Mbona yote yanawezekana?
Unaachana tu na hizo habari.
Unataka kwenda kuchukua chuma ulete kanisani sadaka.
Hamna, mimi nisharudi kwa Mungu. Ogopa sana mtu ambaye anarudi kwa Mungu.
Na uchawi?
Anaachana na vitu ambavyo vilishapita huko mwanzo, kama mtakatifu. Japo Latifa alifanya mtakatifu mwisho wa siku na yeye vilimshinda, alienda huko kwa waganga, lakini mimi sasa hivi nasema mimi nimerudi kwa Mungu wangu, nimetubu.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji,
Yote alipita huko ni misiba tu. Sasa hivi nafurahia tu maisha yangu.
Mwanao.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kumbe huyu mama alipigwa, alifanyiwa hivyo. Ndio aelewe malipo hapa hapa duniani. Mimi niko ndani na kula vitu visivyoeleweka, kumbe yeye anapigika.
Alikula kiberiti.
Ndio ilikuwa malipo yake, lakini ndio hivyo kanusulika tu. Lakini malipo yake ndio yalikuwa hayo. Ndio aelewe kabisa kila unachokifanya unalipwa hapa, kule utaenda kuhesabiwa tu. Kwa hiyo mama ilikuwa yale kama malipo. Yeye mwenyewe kujiuliza kwa nini afanyiwa hivi. Miaka yote alikuwa amefanyiwa hivyo? Hapana, lakini baada ya kutokea tukio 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 mpaka langu mimi watu wameshamchoka. Wakaamua wanataka kumlipua moto. Ndo malipo, ndo ajifunze kwa kupitia mimi.
Sio kujifunza mwanangu. Ni pigo tu zimetokea katika maisha, Hata yeye mwenyewe anaweza akakukuta hayo mapigo. Kuna yeye sasa amekukuta miguu sijui nini. Yote mimi niliongea, nilikulaumu au nilikulani? Usinilaumu kwa hilo mwanangu, tushasameheana, yashaisha basi. Tusiongelee tena hayo.
Ameishaje bwana, mwenzio alikuwa chizi bwana, zuka darasani hapo naambia ameisha.
Alafu mtangazaji, mimi huyu ni mwanangu.
Mambo gani haya?
Kwa hiyo unapotuchonganisha hivi unategemea nini sasa?
Au mtoto wa jamhuri bwana.
Ah, usiniuzi basi, usinikere babu.
Hii jamhuri.
Hauna jamhuri ya nini? Si mwanangu mwenyewe, si nimemzaa mwenyewe.
Hata kama
Ndio huyu hapa sasa. Haya, nashtakiwa kwa lipi? Mimi mwenyewe ndo nilikuwa najilaumu kwamba mimi mwanangu nilimtendea haya, basi amebadilika.
jamhuri huyu.
Sasa nashangaa sijui mchawi, sijui nini vimefuata nini. Nimeshakwambia kwamba mimi sasa hivi mwenyewe namcha Mungu.
Wewe mchawi.
Achana na hizo habari.
Siziachi.
Takubabua ngumi mchomoko sasa hivi ya mandonga.
Alafu umeokoka sasa. Na nilikuwa nataka nikutoe kwenye reli tu afu nikwambie wewe hujaokoka kweli. Wewe unatuektia mama. Amesusa. Khadija mama amesusa.
Ndio hivyo sasa. Nimeamua tu nimsamee. Basi kwa sababu wanasemaga sio mtu mzima dawa sio kitu gani. Haya nimeshamsamee.
Khadija mtoto wa nyoka?
Ni nyoka lakini baadaye naweza akajivua magamba. Unajua ushawahi kuona nyoka unapita sehemu kajivua? Kuna wakati wanachoka ile madhila, wanaamua kuvua ile magamba, wanabaki free.
Okay, na wewe unazungumzaje sasa kuhusiana na mama yako sasa hivi?
Yeye mwenyewe akashakuthibitishia ya kwamba yuko anasali, anaswali, umeona mambo yanaenda vizuri. Basi ni jambo tu la kuendelea kumuombea asije karudi nyuma tena.
Okay, sawa. Anaendelea kusali. Vipi wewe? Unajiandaa kurithi ile mikoba ya mama au na wewe utakwenda kanisani kusali?
Mimi inabidi tu nirudi. Yaani sasa hivi nikirudi ndo nimerudi kanisani, sitaki tena kurudi kwenye mikoba. Sasa hivi nimeamua kutokana na majaribu niliyopata, mateso niliyopata. Unafikiri kipindi kile ningekuwa na Mungu, nimesimama, hata miguu ingeoza?
Hapana.
Hamna uchawi mbele za Mungu. Hata huyo Mama Khadija pia asingeweza kuniumiza mimi ukichaa kwa sababu nimesimama na Mungu, asingeniweza.
Useme hivyo, useme hivyo.
Lakini nilimjaribu Mungu. Nikasema ngoja niingie, nikaimba hadi kwaya. Nadhani mlikuwa mnaniona.
Yes.
Lakini mwisho wa siku shetani kaja akanitengua, nikarudi chini. Nilivyorudi chini nikapata pigo la miguu. Ushanielewa? Pigo la miguu hajapona, sijakaa sawa, pigo la mama la kichaa. Ningekuwa nimesimama imara toka kipindi kile, mimi hayo yote asingeni.
Sema nyewe mnaweza mkarudi afu mkaja kugombania waumini, yani ukakuta kuna mzee wa kanisa au mchungaji handsome, mnafanya kugombania, ni kama mlivyogombania huyo mwingine.
Mimi sina mambo hayo. Sina.
Kabisa.
Kwanza sinaga hizo tamaa za kutamani tamani ovyo. Basi tu imetokea kwa sababu nilifanya haya mambo kwa hasira hapa katikati. Lakini sinaga.
Okay, unawaambia nini watazamaji sasa hivi?
Mimi nachotaka kuwaambia jamani, mimi mamangu japo mama ni mama jamani. Wanasema mzazi akosei.
Hata kama mchawi?
Wanasema mzazi akosei, lakini kwa hili mimi mzazi wangu kanikosea, ila nimeamua tu kumsamehe. Unaambiwa samehe 7 mara 70.
Hata kama mchawi?
Adhabu yake atajua mwenye adhabu yake ataipata huko kwa Mungu, lakini mimi hapa kiroho safi nimeshamsamehe.
Hata kama amekuloga?
Pote ile ambaye sasa nitafanyaje sasa? Na ndio ishalogwa.
Hata kama alikufanya chizi?
Na ndio ishalogwa na ndio ishapona. Nitafanyaje sasa?
Kweli? Hata
Hiyo jukumu la hukumu la kumhukumu huyu mama analo Mungu. Namwachia mwenyewe Mungu basi.
Kwa hata kama ulikuwa unacheza jalalani, unarukaruka na mapampas fresh tu.
Pote ile mbali ndio hivyo, tafanyaje?
Hivi ulijiona lakini ulivyokuwa chizi, unavyosamee uliza kwanza ulikuwaje?
Sasa wewe ndugu mtangazaji unatakaje?
Nikuonyeshe video ulivyokuwa.
Nimuue? Nimuue?
Mpe hata vibao.
Hiyo mzazi akosei.
Anakosea.
Ndio hivyo sasa.
Mzazi mwenyewe huyu. Huyu mama huyu.
Ndio hivyo sasa ndugu mtangazaji.
Huyu. Mzazi mwenyewe huyu mama Khadija. Mama. Unaambiaje watazamaji tunapomalizia?
Amna, ndo maisha halisi.
Maisha ya uchawi.
Mimi sio mchawi.
Ila
Na mimi sipo sasa hivi hata kwenye uchawi hata ushirikina sipo. Yaani hata waganga wenyewe mimi pia sipo huko.
chawi konki wa wachawi, konki wa makonki, kibiriti ngoma.
Kibiriti ngoma wapi? Mimi sasa hivi nimeokoka.
Umeokokaje wewe?
Sasa hivi mimi na yaani niko kwa mbele za Mungu.
Alafu tulikokoka kirahisi rahisi hivi.
Ndio kidogo kidogo nitazoea tu. Alafu unaambiwa usimlaumu mwanadamu mwenzio kwa kumthibitishia kwamba wewe una dhambi fulani utachomwa. Una uhakika gani na wewe una nini liu? Maana ukimnyoshia kidole mwenzio vidole vingine vinakugeukia wewe.
Unajuaje kama ana dhambi au kama kasamehewa hizo dhambi zake?
Eh, kweli.
Huwezi jua, kwa hiyo usinilaumu kwa sababu mimi nimeenda kumfuata Mungu.
Sawa sawa mama.
Eh.
Sawa sawa mama Khadija.
Namcha Mungu sasa hivi. Maisha yanaendelea.
Mcha Mungu.
Ndio hivyo hivyo, acha unafiki basi.
Sawa sawa. Sasa mama, hatuna la ziada sasa hivi. Hebu amani kwanza, pia nini amani, sisi tuondoke bwana.
Amna mwanangu, mimi ananijua ni kama hivi tunakupatiana. Maisha yanaendelea.
Okay, big up sana. Basi ndivyo tunamaliza hivi. Tulikuwa tuko live na Mama Khadija pamoja na mwanaye hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, ni kuomba subscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.